Kiungo kama taifa juu ya hizi hamasa zaidi pale ambapo tunapoenda kukabiliana na mechi kubwa ama pale ambapo tunakwenda kukabiliana katika mashindano makubwa?
No. Tumeshakuwa na utamaduni huo ambao kadiri muda unavyozidi kwenda mbele tunakuwa tunaamini hamasa inaweza kushinda mechi. And to me sio 100%, yani sio hata asilimia 75 ama hata 80. Kushinda mechi kuna vitu vya msingi ambavyo kwanza timu inabidi iwe ina possess. Yes, lazima uwe na quality players ambao wanaweza kukusaidia kushinda mechi. Yaani unaweza ukawa na wachezaji wazuri nje ya hamasa ukashinda mechi. Lakini unaweza ukawa na wachezaji wazuri ukiongeza na hamasa wanafanya vizuri zaidi. Ile efficiency, ufanisi unakuwa mzuri zaidi kutokana na ubora, lakini jumlisha na ile motivational package, hicho kifurushi cha hamasa ambacho ndo pesa. Kwa hiyo to me ni jambo ambalo nimelizoea, lakini kusema linaweza likakupa matokeo sio 100% sure. Takupa reference ya michezo ambayo kuna wakati tulikuwa tunahitaji zaidi mchezo na tukatumia nguvu kubwa hamasa, na naamini katika hamasa ile ambayo tuliifanya kipindi kile ilienda kuongeza pressure kwa wachezaji wakafungwa. Tulitoka na DRC 1-1 pale Kongo. Mechi ambayo tunarudiana nao hapa tulikuwa tumeshakusanya points nzuri. Tulikuwa tunahitaji ile mechi kutanguliza mgondo kwenye hatua za nafasi mbili za juu. Kwa bahati mbaya hamasa ilifanyika vizuri sana. Ila ilikuwa nyingi nakumbuka, lakini kilichotokea uwanja wa Taifa nadhani utakuwa na kumbukumbu. Tulikula chuma tatu, nguvu ikaisha. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba mnaweza mkaweka hamasa, lakini timu ipoje? Timu ipo na mazingira gani? Wachezaji ni wa namna gani? Hapa ndo kwenye msingi. Moja ya msingi ambayo kama taifa tunapaswa kuiangalia zaidi hii engo, ukiachana na haya mengine ambayo yanakuja kama minor, minor issues. Mimi kwenye football hamasa ni issue ndogo ambayo sio yenye mashiko sana, lakini inaweza ikaboost kitu. Nenda FC Barcelona, nenda Mamelodi, nenda labda Al Ahly Cairo, huwezi ukakuta hicho kitu. Na hata baadhi ya national team mnatoaga, lakini sio kitu ambacho kinaweza kawa ni cha lazima, yani kwamba kila wakati mkifanye. Ni wajibu wako wewe unayefanya kazi kufanya kazi nzuri ili mradi tupate matokeo mazuri, si ndio? Kwa hiyo kama nitafanya kazi nzuri basi nishinde, alafu ndio nije nionekane mtu amefikiria ameweka pesa.
Sahihi kabisa.
Lakini unapoweka mara kwa mara kabla, kuna mazingira mawili unayatengeneza. Hiyo pressure ambayo unaiongelea, kufikiria zaidi kwamba kuna deni mnalifikiria, sehemu ya kupasia utataka wewe ndio ufunge, ngumu. Kwa hiyo kwangu naichukua kama ni positive one, lakini haina uzito mkubwa wa timu kupata matokeo ndani ya kiwanja.
Kwenye
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.